Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.
Tupo bodi ya filamu na kama ulivyofuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa za Wema Sepetu kuweza kufika hapa, na by the way, Wema Sepetu ameweza kufika hapa na ameitikia wito. Kwanza tuseme hongera na pole pia.
Asante sana, asante na nimeshapoa.
Okay, sawa. Na Watanzania wangependa kufahamu zaidi mazungumzo kule ndani hasa yalikuwa ni yapi baada ya wewe kuitikia wito?
Labda tu niseme kwamba mazungumzo baina yangu mimi na bodi ya filamu yalikuwa ni mazungumzo ya kirafiki sana. Niko na kakaangu hapa, ni tulikuwa tu tunakumbushana na hayakuwa yako vile firm, kwa sababu hata mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa naogopa, lakini hayakuwa yako vile nilivyokuwa nategemea. Ni katika kuwekana sawa, na pia nimejisikia vizuri kwa sababu nimetambua thamani yangu na nimeona ni jinsi gani ninavyopendwa, kwa sababu ningekuwa nimeachwa tu na nisingeambiwa chochote au kuitwa au kusemwa, kukanywa. Unajua anayekukanya ni mtu ambaye anakupenda na ambaye anakujali. Kwa hiyo na ni mtu ambaye anakuona kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea hakikustahili kutokea kwangu. Sijui unanielewa, na hicho ni kitu ambacho tumekumbushana pia na viongozi wangu, na nashukuru tumemaliza vizuri, and I'm here with my brother and yeah, niko kwenye mikono salama kwa kweli.
Sawa, kwa upande wako wewe unahisi labda pengine ulikosea upande upi?
Labda tu niulize kabla, kwa sababu hayo mambo tumeshayamaliza kiukweli.
By the way, hapa, unazungumza na Watanzania.
Yes, of course. Na nataka tu pia kabla tujamaliza, kabla tujaendelea. Hapa wangapi ambao wameshajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura?
Mimi nimejiandikisha.
Mmeshajiandikisha?
Unatubadilisha upepo tena Chimama.
Mimi nataka na wengine hamna mtu ambaye amejiandikisha kwenye daftari. Asa mimi nataka niwaambie Watanzania, kama unajijua wewe ni Mtanzania na una haki zako, umeshapita umri wa miaka 18, aise nenda katika kituo chochote, ajiandikishe katika daftari ya kupiga kura, kuwa na kitambulisho chako cha kupiga kura. Hicho ndo kitakachokuweza kukusaidia wewe kuchagua kiongozi ambaye anayekufaa. Kwa sababu hapa sasa hivi unajua mimi mnaongea na mkurugenzi wa taasisi ya Wema wa Mama. Yes, na taasisi yangu hii ni madhubuti kabisa kutangaza yale mazuri ya mama ambaye anayafanya. Mimi na imani kubwa kuna Watanzania wengi ambao hawajui, wanasikia sikia tu, lakini hawajui yale mazuri ambayo Mama Samia ameyafanya katika nchi kwa muda huu wa miaka 4 ambaye amekuwa katika kiti cha urais. Kwa hiyo katika taasisi yangu hii tunatembelea miradi mbalimbali, tunaenda kabisa wenyewe, tunasema sio kwa maneno bali kwa vitendo, kwa sababu watu wanaona kama vile ni propaganda, lakini sisi tunaenda, tunaingia ndani kabisa. Unajua tunaingia vijijini, tumepita Mtama, tumepita huko wakina Nanyumbu huko, tumepita Mangaka, tumeenda wapi, yani ukote Ruangwa, Lindi, na tunaendelea kwa sababu ziara ni ya nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuna deal na idara zetu kuu ni tatu, tuna deal na afya, tuna deal na elimu na maji. Kwa hiyo miradi ambayo tunaitembelea ni mikubwa, alafu tunaingia ndani, tunaingia kwa wananchi, tunaangalia wananchi, wananchi wanaenda kutuambia jinsi gani hii miradi imewanufaisha. Na wananchi kiukweli wanashangilia, wanaongea vizuri, wanamsemea mama vizuri, na ni vitu ambavyo ni vipo tunaviona, kwa sababu upendo wa mama ndio nguvu kwa jamii, ndugu zangu.
Okay, sawa. Ni kweli kabisa Chimama.
Yes, kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba waendelee wa subscribe katika YouTube channel yangu, zile ambazo nazirusharusha zile ni highlights tu. Unajua nimerusha sana vitu nini zile content mmeziona nikizirusha kwenye Instagram yangu. Zile ni highlights tu Roja. Yaani kuna episodes mimi naingia ndani kabisa. Episodes zinaruka kwenye YouTube channel yangu Wema Sepetu Official. Kwa hiyo watu wa subscribe waweze kuona mambo ni mengi yajayo yanafurahisha. Asanteni sana.
Hongera sana Wema, wewe ni mrembo wa Tanzania mwaka 2006 na unatajwa zaidi ni mrembo star kabisa.
Nashukuru sana. Yes. Yes.
Mtu ambaye labda alikuwa amekutazama kwenye vazi lako, natamani kumwambia nini kwa sababu ya yale maneno ambayo umeambiwa hapa kwenye Baraza.
Tukajiandikishe kwanza. Tukajiandikishe kwanza katika daftari la kupiga kura, watu wapate kupiga kura. Jamani, uchaguzi unakuja, uchaguzi unakuja.
Lakini marafiki zako wa karibu walikuwa wanasemaje baada ya kuitwa wewe?
Hapa hivi uko wapi?
Yes, cha Wema Sepetu na anatoka hapa bodi ya filamu, na kama unavyoshuhudia alikuwa amezungumza.
Marafiki zako walikuwa wanapokeaje?
Of course ana nyota kali.
Ila Chimama umependeza.
Asante, nashukuru sana.
Tanzania wanaokutazama sasa hivi.
Nawapenda sana.
Wema, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ni kuhusiana na Peti. Watu wamesema kwamba Peti ni mmoja kati ya rafiki zako ambao pia anakuthamini kwenye mazuri pia na wakati mwingine kwenye matatizo. Labda ungezungumzaje hii?
Sasa mnamuona niko naye hapa ndugu zangu.
Peti, unazungumziaje
Peti.
Kwani niko na nani?
kuhusiana na hili ambalo labda limemkuta Wema na marafiki jinsi ambavyo limemkuta?
Kukosea kupo. Kwa hiyo kosa limefanyika na lishamalizika.
Si usimame kidogo Peti. Simama kidogo Peti bana, Chimama wa kwetu wenyewe.
Tumekuja ni bodi ya filamu na tumezungumza na bodi kirafiki na tumekubaliana vizuri.
Sasa mmenifanya mniacha wapi jamani, kaka Chuma?
Kwa hiyo sio tatizo, hamna shida.
Kesharudi kazi.
Okay.
Matatizo yako sawa na kila kitu niko sawa. Tuendelee na mengine, tukajiandikisha ni kupiga kura, tumchague ni kiongozi anatufaa. Hiyo tushazungumza, nadhani wewe hujakuwepo. Wewe utachukua ni content yani kwa wenzako. Hilo tushalizungumza.
Uchaguzi unakuja, uchaguzi unakuja.
Lakini marafiki zako wa karibu walikuwa wanasemaje baada ya kuitwa wewe?
Hapa hivi uko wapi?
Yes, cha Wema Sepetu na anatoka hapa bodi ya filamu, na kama unavyoshuhudia alikuwa amezungumza.
Marafiki zako walikuwa wanapokeaje?
Of course ana nyota kali.
Ila Chimama umependeza.
Asante, nashukuru sana.
Wema,
Tanzania wanaokutazama sasa hivi.
Nawapenda sana.
moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ni kuhusiana na Peti. Watu wamesema kwamba Peti ni mmoja kati ya rafiki zako ambao pia anakuthamini kwenye mazuri pia na wakati mwingine kwenye matatizo. Labda ungezungumzaje hii?
Sasa mnamuona niko naye hapa ndugu zangu.
Peti, unazungumziaje
Peti.
Kwani niko na nani?
kuhusiana na hili ambalo labda limemkuta Wema na marafiki jinsi ambavyo limemkuta?
Kukosea kupo. Kwa hiyo kosa limefanyika na lishamalizika.
Si usimame kidogo Peti. Simama kidogo Peti bana, Chimama wa kwetu wenyewe.
Tumekuja ni bodi ya filamu na tumezungumza na bodi kirafiki na tumekubaliana vizuri.
Sasa mmenifanya mniacha wapi jamani, kaka Chuma?
Kwa hiyo sio tatizo, hamna shida.
Kesharudi kazi.
Okay.
Matatizo yako sawa na kila kitu niko sawa. Tuendelee na mengine, tukajiandikisha ni kupiga kura, tumchague ni kiongozi anatufaa. Hiyo tushazungumza, nadhani wewe hujakuwepo. Wewe utachukua ni content yani kwa wenzako. Hilo tushalizungumza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.